Zetu za dhati kwa Mheshimiwa Waziri Daktari Ashatu. Lazima uanze na daktari, si ndio mama? Daktari waziri wetu wa viwanda na biashara, kwa kuona kuna ulazima wa kuja hapa na kuja kuangalia nini ambacho kimeendelea, na amezungumza vizuri kwamba hili jambo kumbe lipo chini ya idara yao, chini ya mamlaka yao, chini ya macho yao toka siku ya kwanza ambavyo vilabu vilalamika. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Waziri na tumpongeze kwa jitihada zake pia za kufika siku ya leo, na ametuahidi hapa, ametuonyesha ni aina ya viongozi ambao tunawahitaji kwenye kulisukuma mbele gurudumu la taifa letu, ambao wanamwakilisha vizuri Daktari Samia Suluhu Hassan, viongozi ambao wanakuja kusikiliza kero na wanakuonyesha nini utatuzi wake na wanakupa elimu kubwa ya jambo lenyewe. Hapa ametoa siku 7 ambazo tunasema ni siku za faraja kwa ndugu yangu Sunderland, kwa Azam FC, kwa Taifa Stars na kwa sisi Young Africans. Ni siku 7 ambazo zitakuwa na majibu mazuri ya hili jambo, na ninaamini itakuwa ni mwanzo wa kukomesha jambo hili ambalo linahujumu uchumi wa vilabu. Jambo la pili ni mpongeze mheshimiwa, amenipa pole kwa shughuli nzito ya jana. Ehe, na nimemwahidi mheshimiwa kwamba sitarudia kwa sababu yule kijana alikuja na chuma kirefu kama mwili wangu, lakini niliweza kupambana naye. Najua wengi hamfahamu kama anamiliki mkanda mweusi, lakini yeye aliona jana yule mheshimiwa. Kwa hiyo mheshimiwa, ni kuahidi ile jambo haitajirudia tena. Tumepata elimu kubwa sana kutoka kwako, mimi na wenzangu, namna gani ya kuliendea hili jambo kwa vizuri, na ninaamini ndani ya hizi siku 7 inshallah sisi Young Africans, Simba, Azam na wadau wote wa mpira watapata ripoti ambayo itapa faraja na tutajua mwanga mzuri wa jambo hili kwenye kulienda nalo.
Baada ya kugundua kwamba kuna jezi za mtindo huo kwa timu kubwa hizi za Kariakoo kama Simba na Yanga, ilikuwa ni lazima tu timu kama Azam Football Club iwepo. Na kinachouma zaidi pia ni kuona kwamba kuna jezi pia mpaka ya timu ya taifa ambayo iko hapo katikati, na mnajua kwamba maafisa habari wote wa hizi klabu kubwa tatu na wengine tumekuwa tukiwa mstari wa mbele kuisupport timu ya taifa. Kwa hiyo tunajua wote kwamba kwenye vyanzo vya mapato vya hizi klabu zetu hapa, ukitoa gate collection ni uuzaji wa jezi, bidhaa ambazo zina nembo ya klabu husika, na ni bidhaa ambayo tunanufaika nayo pengine kabla ya kuanza kwa msimu, mwanzo wa msimu, na pengine raundi ya pili ikianza au ilikitoka toleo maalum la klabu husika. Sasa inapotokea mwamba mmoja kama huyu amefunga shehena yote hii kwa ajili ya klabu moja ambayo inanufaika kwa muda mfupi, si ndio nasema yani ana umwamba wake wa kishetani, labda niweke hivyo, inapendeza zaidi. Nilipoambiwa na ndugu yangu Ally Kamwe na idara yetu ya masoko, wote mmeona wako hapa, meneja wetu, mkuu wetu wa mkurugenzi wetu wa idara ya masoko, nikasema naenda leo tunapigwa wote.
Mimi sikupigwa. Sema tunapiga wote.
Hapana kaka. Walichagua clip za kuonekana upo. Lakini ni jambo la kujivunia kuona kwamba serikali yetu na yenyewe imekaa mguu mbele kuhakikisha kwamba inatetea klabu zetu. Utandawazi umekuwa ni mkubwa, klabu zinaanza kunufaika na vitu vyake, na miongoni mwa vitu ambavyo vinatoa ishara njema ni kama hivi ambavyo mnaviona. Anonymous Tip imesogeza timu ya kwanza, timu ya pili, timu ya tatu. Mheshimiwa, tunaamini kwamba hii ni sehemu ndogo tu ya vitu ambavyo tulipaswa kuviona. Ukitoa hii mizigo ambayo iko kwenye magodown, kuna uwezekano wa asilimia angalau 75 mpaka 80 Kariakoo kwenye maduka makubwa, kwenye masoko makubwa tayari huu mzigo pengine upo huko, watu wanaendelea kujimwaga nao. Inawezekana kuna godowns zingine ambazo zimeamua kuwa na vifua vya chuma, hii mizigo ipo imefichwa huko. Kwa hiyo hizo siku 7 ambazo umetupa, tunakuombea heri, ikibidi zitafupika, tunakuombea heri, lakini itakapotokea tena nyakati kama hii, tunaomba utushike tena mkono. Hapa ambako na sisi kwa wenzangu waandishi wa habari sasa na watu wengine ambao wataangalia hizi makala, ni kwamba itakapotokea, maana sasa klabu inabidi tuanze kutangaza zawadi.
Kaka unaongea muda mrefu, jezi zako ziko 50 tu.
Hizo hizo. Hizo hizo. Itakapotokea kwamba unayo tip kuhusiana na mizigo hii kwa ajili ya klabu zetu, mamlaka ziko, Tume ya Ushindani imesema, kuna Mheshimiwa Waziri amesema pia kuna namba yake iko wazi, ofisi iko wazi saa 24 siku 7 za wiki. Tusaidianeni huko ili tutakapokwenda uwanjani na mashabiki waumie. Sio shabiki wa 25,000 jezi anaumia, 35,000, 45,000, shabiki wa 8,000 kala buyu. Inawezekana pia ni jezi ambazo zinatuongezea mamluki kwenye timu zetu bila kujua, kwa sababu inapatikana tu kwa bei rahisi. Look at this jezi.
Shahidi usiondoke nao.
Jezi haijulikani kama ni gold au kama ni njano. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana support ambayo tunapata kwa wenzetu waandishi wa habari. Tutashirikiana kwa pamoja. Mheshimiwa ametugea muda wa kusubiria, tuko pamoja. Tutahakikisha kwamba hili jambo linasimamiwa kwa sababu tunaamini mtandao wake ni mkubwa.